Leo tumeendelea tena na mwendelezo wetu ule ule wa shughuli mbalimbali za mkoa ambazo tuna imani kwamba zinakwenda kuchochea na kuamsha uchumi wa mkoa wa Manyara. Tunafahamu tulishakubaliana na tulitangaziana kwamba baada ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa utafungua rasmi maonyesho ya biashara ya mkoa ya ndani ya mkoa ambayo yamekuwa yakifanyika kila wakati. Lengo la maonyesho haya ni kukusanya wafanyabiashara mbalimbali kutoka maeneo tofauti katika nchi yetu, lakini wajasiriamali kwa asilimia kubwa waweze kukutana sehemu moja, kuonyesha kazi zao, kubadilishana ujuzi, kuuza pamoja na kupata fursa mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti. Maonyesho haya yameanza leo tarehe 17 na yatamalizika tarehe 21 kwenye viwanja vya stendi ya zamani. Wafanyabiashara ambao tulikuwa tunawategemea tangu wao walikuwepo wataendelea kuwepo, lakini kwa sababu mwamko ni makubwa na matangazo yamekwenda sana, lakini mkumbuke kwamba juzi tu tulipokea umati mkubwa wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali, wengine pia bado hawajaondoka, wanasubiria maonyesho haya pia yaweze kumalizika ili na wao waweze kushiriki wapate faida mbalimbali. Vivutio ni vingi na vikubwa. Mara ya mwisho tuliambiana, naomba tu niwakumbushe kwamba maonyesho ya mwaka huu tumekusudia pia kuonyesha fursa kubwa ambazo zinapatikana katika sekta ya utalii. Kwa hiyo pia pale patakuwa pana vivutio vya wanyama hai wazima ambao wataletwa pale. Ingawa hifadhi zetu za taifa mbili ambazo zimezunguka mkoa wetu zipo jirani pia. Kwa watakaotaka kwenda kuona wanyama kwenda kwenye hifadhi watakwenda kwa sababu ni jirani sana kutoka hapa. Lakini wale ambao watawiwa na ugumu basi wataona wanyama kutokea pale pale viwanjani. Tunategemea pia taasisi mbalimbali za kifedha kuwa pale. Lengo la taasisi hizi ni kuangalia fursa ambazo wamekuja nazo ili waweze kuziunganisha na huduma mbalimbali ambazo wafanyabiashara, wajasiriamali wanazitoa pamoja na biashara zao. Lengo ni katika kukuza mitaji ya wafanyabiashara hao. Lakini tunafahamu lengo kubwa la serikali la kuruhusu na kuweka mazingira mazuri ya taasisi mbalimbali za kifedha na nyinginezo ni katika kusaidia kuchachusha ukuaji wa uchumi wa wananchi na wafanyabiashara katika sekta husika. Mbali ya hivyo pia tunawakaribisha sasa wananchi wote wa Manyara. Wito wangu ni kwamba mnaposikia kuna fursa tokeni. Tokeni, kwa sababu unaambiwa mtembea bure sio sawa na mkaa bure, si ndio? Watoke, watoke waende wakaangalie. Inawezekana usiende kununua, inawezekana usiende kuuza, lakini ukaenda kuona, ukajifunza kitu kipi ambacho kesho kitakupa sababu ya wewe kuweza kuwaza na sababu ya wewe kuweza kufanya. Ni maonyesho ambayo imani yetu kubwa ni kwamba yanakwenda kusaidia pahala pakubwa sana wafanyabiashara waweze kukua, kukuza mitaji yao, lakini waweze kufahamika na kujulikana kazi na huduma ambazo wanafanya. Sababu wafanyabiashara wamegawanyika kwenye maeneo mengi, kuna wanaouza bidhaa, kuna wanaotoa huduma. Zote ni biashara. Na maonyesho ya mwaka huu tulikubaliana kwamba yatafana kweli kweli. Kwa hiyo na nyinyi pia mtatusaidia kupita pale, waandishi wa habari, kusudi muweze kuona hali ilivyo pale. Na nadhani by tarehe 20 ama tarehe 21 kabla hatujafunga tutazungumza pia tuone nini ambacho tumefanikiwa katika maonyesho ya mwaka huu. Ama tutaitana hapa tuambiane tumefanikiwa wapi katika maonyesho ya mwaka huu. Tulikubaliana changamoto ambazo zilikuwa katika maonyesho yaliyopita zilifanywa kazi na wenzetu waandazi wa maonyesho haya tulikuwa nao hapa pamoja na wadhamini wakuu walikuwa hapa Mati Super Brand, na walitueleza namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba maonyesho ya mwaka huu yanafana kuliko maonyesho yaliyopita.
Kwa majina naitwa Neema Nko, ni afisa msaidizi huduma kwa wateja na utawala EWURA CCC mkoa wa Manyara. Kwenye maonyesho haya ya wajasiriamali na wafanyabiashara tumeshiriki kwa lengo la kuwafikia wateja ambao ni watumiaji, wateja wetu ambao ni watumiaji wa maji na nishati. Na tuko hapa kwa sababu kila mmoja anayefika kwenye maonyesho haya sisi kwetu ni mteja, na tunaamini kila mtu anayefika kwenye maonyesho haya anatumia maji na anatumia nishati. Kwa hiyo tuko hapa ili kutoa elimu, waelewe haki zao za msingi kwenye huduma za maji na nishati, waelewe wajibu wao kwenye huduma za maji na nishati, lakini pia tunawapitisha kwenye baadhi ya vipengele au sheria ambazo zinawasaidia na kuwaongoza kwenye namna ya wao kudai haki zao za msingi.
Labda mnawalenga watu wa namna gani?
Tunaowalenga ni yeyote anayeshiriki kwenye maonyesho haya, kwa sababu kila anayeshiriki ni mteja wa maji na nishati. Wanakutana na changamoto mbalimbali, mojawapo unakuta pengine mfano kama leo tumepokea wateja ambao wamelipia maji na ni muda mrefu lakini bado hawajafungiwa. Kwa hiyo tunachukua yale malalamiko wanapokuja hapa, tunawasaidia kufanya ufuatiliaji ili wapate utatuzi wa changamoto hiyo. Lakini pia kwenye umeme pia tunakutana na watu ambao wameomba umeme kwa muda mrefu hawajafungiwa, na wakati mwingine unakuta hawajapata uelewa hivyo wachukue hatua gani. Kwa hiyo tunawasaidia namna gani ya kufanya ufuatiliaji, na sisi wenyewe tukiwa mmoja wao ambao tunawasaidia kufuatilia kwa niaba yao.
Unawashauri nini watumia maji na nishati?
Tunachoshauri washiriki kwenye haya maonyesho watapata elimu mbalimbali ikiwepo banda letu. Kwa hiyo wakifika hapa watapata elimu, wataelewa haki zao za msingi, watajua wajibu wao, lakini pia watajua namna gani ya kufikisha malalamiko pindi wanapokutana na changamoto.